Ingekuwa wamecheza na ile Kagera Sugar ya Baraza ya Mecky Maxime ile na wakashinda magoli 5, kweli ningewasifia Simba kwamba yes, wamefanya kazi nzuri.
Eh, eh, eh.
Lakini sasa hivi Kagera hii ambayo ndani ya msimu mmoja imebadilisha makocha, imebadilisha kocha na bado timu haijapata hata ule muunganiko mzuri wa kucheza kitimu, bado timu yenyewe haifungi magoli, inaruhusu sana magoli kwenye mechi tu hata hizi mechi za kawaida ambazo wanacheza na timu ambazo wanalingana ubora. Ukishinda magoli 5 mimi siwezi kusifia hapo kwamba wewe ni bora, ingawa of course improvement kwa Simba ipo inaonekana, lakini yani kushinda magoli 5 sio kwa sababu Simba imekuwa bora sana, hapana, ila ni kwa sababu Kagera Sugar wenyewe wamechoka zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaona kwenye games zilizopita. Na ili ujue hiki, ili uamini hiki tunachokiongea kwamba Kagera Sugar wamechoka ndio maana timu haishindi. Tazama mechi zake zilizopita ambazo amecheza away. Dhidi ya Pamba, angalia alivyo struggle, alishinda goli 1.
Yeah. Tabu kweli.
Game dhidi ya Mashujaa, sio, angalia jinsi ambavyo ame struggle. Game dhidi ya Prison, angalia jinsi ambavyo ame struggle. Means kama Simba ingekuwa bora on such extent, manake hata mechi dhidi ya hizo timu ambazo nimezitaja angekuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi.
Sawa.
Lakini kwa sababu hizo timu zimeimarika kuliko Kagera Sugar, ni rahisi kushinda, imekuwa ngumu kushinda magoli mengi. Lakini Kagera Sugar kwa sababu amechoka kiaina fulani, yeye ni rahisi kwa Simba kushinda magoli mengi.
Goli mengi.
Kwa hiyo hizi timu zingine Simba ameshindwa kushinda magoli mengi kwa sababu zimeimarika, zina uwezo wa kushindana na Simba. Lakini kwa mchezo dhidi ya Kagera Sugar imekuwa ni ngumu kwa sababu imekuwa rahisi kwa Simba kushinda magoli 5 kwa sababu walau Kagera anaonekana kuchoka zaidi kuliko vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea.
Tegemea.
Yes.
Sawa. Kabla ya mchezo watu wengi walikuwa wanasema kwamba huenda leo Simba Sports kwamba siku ile Simba Sports angekuwa na wakati mgumu zaidi, lakini baada ya matokeo watu wakasema Simba amepata mchekea. Ni wakati wa kusema kwamba Simba Sports tayari wamejipata.
Kupitia matokeo dhidi ya Kagera? Hapana, yani hawajajipata on such extent, lakini at least yani si kwenye 100% nitawapa 60% kwamba wamejipata kwa 60%.
At least kuna kitu kinaonekana. 60%
Kwa Simba hii ambayo tunaona ya Fadlu David kuna 60% wamejipanga. Lakini siwezi kuwapa 100%.
Mbona kama chache yale.
Ni chache kwa sababu
Tupe sababu.
Kagera Sugar, angalia matokeo yake ya mechi zake zilizopita.
Yeah.
Hayakuwa mazuri.
Yeah.
Hayakuwa mazuri. Kama hayakuwa mazuri dhidi ya timu ambazo wanalingana ubora wa wachezaji, vipi kukutana na timu kama Simba ambayo ina wachezaji ambao ni bora zaidi kuliko timu hizo ambazo Kagera alipata shida, alishindwa kushinda?
Sawa sawa.
Maanake Simba anapata, yeye ana advantage kubwa.
Kubwa, yes. Hapo sawa.
Kwa Simba alienda kwenye ile mechi akiwa na advantage kwanza ya kuwa na quality kubwa bora kuliko Kagera, lakini pia akipata faida ya kuwa na fan base kubwa kuliko Kagera uwanjani, lakini pia wakiwa wameikuta timu ambayo haichezi vizuri, iko unga na wachezaji wake wote 80% hapo kwenye performance bora, si ndio?
Kuliko Kagera, yes. Yeah. Yeah. Iko unga. Nzuri.
Lakini pia hata siku ya mchezo wenyewe hawakuwa pia kwenye fomu nzuri. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwapa Simba faida kuelekea kwenye huo mchezo. Na ukumbuke kwenye mpaka Simba kucheza na Kagera kwa msimu huu walikuwa hawajapoteza mechi yoyote ya away.
Okay.
Walishinda mechi zake zote za away na walipata clean sheet kwenye mechi zake zote za away.
Zote za away, yeah. Za away, yes.
Amekuja kuharibu clean sheet kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao ameshinda magoli 5-1.
Sawa sawa. Kwa mbili.
5-2. Kwa hiyo bado ni timu ambayo ilikuwa na matokeo mazuri pia, ni miongoni mwa factor ambazo ziliwasaidia Simba kwenda kushinda. Lakini leo ujue kwamba Simba nayo bado tu ina changamoto zake. Imeruhusu magoli 2 dhidi ya Kagera.
Sawa.
Kagera ambayo imeshindwa kufunga mabao kwenye hizo mechi ambazo wamecheza zilizopita.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona tu hapo, lakini kiurahisi rahisi ujue unaweza ukasema Simba imejipata. Lakini kwangu mimi ambaye natazama mpira zaidi kwa zaidi ya vile ambavyo shabiki anatazama, siwezi kusema Simba imejipata kwa asilimia zaidi ya 60.
Kirahisi rahisi.
Na naweza nikakupa pia sababu za kwa nasema Simba haijajipata.
Tupe sababu, tupe sababu.
Mpaka leo Simba ina kikosi cha kwanza.
Sahihi, sahihi.
Si ndio?
Mwalimu anabahatisha.
Ni kwa sababu wachezaji wake wengi bado hawajawa imara. Hawajafika kwenye ile level ambayo Fadlu David anahitaji, na ndio maana mpaka leo hajapata leo kikosi cha kwanza. Kila siku anafanya rotation.
Okay. Sawa sawa.
Cha pili, kikosi chake ni kipana, lakini kina wachezaji wachache ambao ni bora.
Hiyo iweke sawa. Hiyo watu watakuwa wameipokea afu ana kikosi ni kipana.
Yani kikosi cha Simba ni kipana, lakini kina wachezaji wachache ambao wapo kwenye ubora.
Ambao ni bora. Okay.
Walio wengi hawapo kwenye ubora. Leo kwenye kikosi cha Simba, unajua kwa nini Jean Charles anacheza kila siku? Kwa sababu kwanza hakuna mtu ambaye anaweza kuwa ni replacement sahihi kwake. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kuwa ni mbadala sahihi wa Jean Charles Ahoua, na ndio maana anacheza.
Jamaa acheze.
Lakini mchezaji ambaye yuko too much slow kwa timu ambayo inacheza mpira wa kasi, inashambulia kila saa, inakaba kwa kasi, Jean Charles hawezi kupata nafasi ya kucheza.
Kweli.
Lakini kwenye kikosi cha Simba inabidi acheze kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yake na akaonesha ubora ule ambao Jean Charles anauonesha.
Mbadala.
Mtu ambaye anaweza kuwa ni mbadala wake ni Awesu Awesu. Awesu Awesu ambaye naye pia amekuwa na yani consistency ya dakika 90 tu, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Sio mchezaji pia ambaye unamtegemea akupe taji la ligi kuu. Ni mchezaji mzuri lakini huwezi kwenda kushindania taji la ligi kuu unamtegemea Awesu Awesu. Ni ngumu kwa sababu kwanza Awesu inabidi abadilike sana. Awesu anacheza mpira wa kizamani. Yaani ana zile sifa za central midfielder wa zamani.
Ana wanao mwingi.
Kukaa sana na mpira muda mrefu na back pass nyingi. Sasa mpira wa kisasa haupo hivyo.
Sahihi. Sawa sawa.
Mpira wa kisasa unahitaji central, hata kama una sifa za central midfield, unacheza namba 10 lakini una sifa nyingi za central midfield, lakini lazima uwe sharp.
Gusa moja.
Pasi zitembee haraka haraka. Awesu sio mchezaji wa hivyo.
Sawa kweli.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji ambaye anaweza kuwapa pia Simba ubingwa. Yeye kwamba imtegemee yeye apate Simba ipate ubingwa kupitia Awesu. Ni ngumu kwa sababu ana hizo changamoto. Yaani sio kwanza hana spidi hiyo ya kuwahisha mipira kwenye maeneo husika, lakini back passes zimekuwa nyingi.
Sahihi.
Sasa huwezi kuwa na namba 10 ambaye anacheza back pass sana kila saa.
Kweli.
Ni ngumu. Ukija kwenye eneo la mawinga wa pembeni, mawinga wote wa Simba totally poor. Hawana msaada kwenye kikosi, hawatengenezi nafasi wa Simba.
Mawinga?
Wote totally poor. Mtu kidogo ambaye anaweza kuonesha uwezo ni Elie Mpanzu, nimemwona juzi akicheza, walau anaonesha uhai.
Sawa sawa.
Na Ladack Chasambi ambaye ameanza kupata nafasi ya kucheza. Lakini mtazame mtu kama Kibu Denis. Sifa yake ambayo inambeba kwenye kikosi ni kwa sababu ana uwezo wa kukimbia muda mrefu akabe ashambulie. Lakini kwenye kufunga humuoni akifunga, humuoni akiassist.
Lakini kila klabu bingwa unaona amefunga.
Ile bahati tu mjomba ile.
Ndondokea.
Ile bahati tu. Yaani huwezi sema Kibu Denis mfungaji mzuri kwa sababu juzi kafunga dhidi ya Sfaxien. Ukumbuke Sfaxien karuhusu mabao kwenye mchezo dhidi ya Bravos, karuhusu kwenye mchezo dhidi ya Constantine.
Yeah, kweli. Constantine, yeah.
Sasa timu imeruhusu mabao kwenye mechi hizo, kwa nini Kibu asifunge?
Kweli.
Kibu amewahi kuifunga Yanga pia ikiwa bora.
Sahihi.
Kibu anafunga kwa bahati, ila sio kwa sababu ana uwezo mzuri wa kufunga. Msimu ambao Kibu Denis amefunga magoli mengi ni magoli 7.
Yeah.
Hajawahi kuzidi. Sasa unasemaje ni mchezaji mzuri?
Yeah, sahihi.
Na wakati anafunga magoli 7 yuko Mbeya City, namtegemea yeye. Na anacheza kama mshambuliaji wa kati, sio winga wa pembeni.
Sio winga.
Lakini Simba kashinda kucheza winga wa pembeni, mshambuliaji wa kati anacheza winga.
Anacheza winga.
Lakini angalia mawinga wa Simba ambao wana magoli. Edwin Balua ana goli 1.
Goli moja, yes.
Joshua Mutale hana goli, hana assist. Na ndio wachezaji tegemezi. Mwingine ni Kibu Denis ambaye kwenye ligi hajafunga.
Kweli.
Si ndio? Wala haja-assist.
Kweli.
Si ndio?
Ndio.
Sasa mawinga wote hawa hawajafunga, hawaja-assist kwenye ligi, manake ni wachezaji ambao hawana msaada kwenye timu. Ladack Chasambi anaanza kucheza na patapata nafasi, anaonesha uwezo. Juzi katoa assist 3.
Tatu, yes.
Performance bora sana. Na of course mara zote huwa namlaumu sana Fadlu David. Kwa nini hampi nafasi Ladack Chasambi? Ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kuwabeba Simba, lakini hampi nafasi ya kucheza. Sasa mchezaji ambaye anaweza kuibeba timu humpi nafasi ya kucheza, unategemea nini? Na ndio maana Simba pia kwenye maeneo ya pembeni inapata shida, inapoteza sana mipira kirahisi kwa sababu haina mawinga ambao ni hatari mbele ya lango. Leo hii amempata Elie Mpanzu, ana uwezo pengine wa kuwasaidia. Tusubiri tuone, juzi ameonyesha kwamba ana kitu. Ngoja tuone kwenye mechi zinazokuja atacheza vipi. Lakini moja ya changamoto ya Simba ni kwamba mawinga wake wa pembeni hawana faida yoyote kwenye klabu ya Simba mpaka sasa. Kwa hizi mechi ambazo Simba wamecheza mpaka sasa hivi, hakuna faida ambayo imeonekana kwa mawinga wa Simba. Zaidi utawasifia tu kwamba wana uwezo wa kukaba nini, lakini ukiwa unacheza kiungo mshambuliaji, kwa sababu winga ni kiungo mshambuliaji, tutakusifu kwa mambo haya.
Yeah, sure. Mawili.
Kwanza, kuasisti, kutengeneza nafasi, lakini pia kufunga magoli.
Tengeneza nafasi. Kufunga magoli.
Kama huwezi kufunga magoli, basi asisti, tengeneza nafasi.
Tengeneza nafasi, ya kweli, kweli.
Sasa kama utengenezi nafasi, hufungi, wewe wa kazi gani? Shughuli huna.
Shughuli una. Kwa hapo tunahesabu kwamba wamefeli.
Hapo kwenye eneo la mbele pia wamefeli, na ndio maana nasema Simba hawajajipata bado. Sawa eh? Magoli ya mbele wanafunga kwa bahati bahati, niyo Jean Charles huwa afunga na magoli 6 mpaka sasa hivi na assist 4. Ndio top scorer wa Simba, sio?
Yeah.
Anemfuata ni Leonel Ateba ambaye ana magoli 5. Lakini Ni timu ambayo bado ina struggle kwenye ile eneo la ushambuliaji. Ukija kwenye eneo la kiungo ndo sasa ambapo yani bado hata timu yake huitabiri kama itacheza na nani na nani. Kuna siku utamkuta Deborah Mavon Fernandez atacheza na Ngoma, kuna siku utamkuta Okejepha atacheza na Ngoma, kuna siku utamkuta Kagoma akiwa yuko fit atacheza labda na Deborah Mavon Fernandez. Yaani mwalimu anafanya rotation kila siku, kila siku anafanya rotation. Hafanyi vile kwa sababu anapenda, ila anafanya vile kwa sababu wachezaji wake wengi hawapo kwenye ule ubora ambao yeye anahitaji. Kwa hiyo kuna kitu yeye kama kocha anakihitaji hakipati. Sasa kwa sababu hakipati inabidi afanye rotation, ajaribu kwa kila mchezaji kwamba anaweza akapata kitu, na ndio maana anafanya hizo rotation. Fadlu Davids hafanyi rotation kwa sababu ana kikosi kipana, ila anafanya rotation kwa sababu hana kikosi chenye ubora. Kwa hiyo anatafuta sasa wachezaji bora ambao atakuwa nao kwenye kikosi cha kwanza, hawapati.
Kwanza. Sawa sawa.
Kwenye eneo la ulinzi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wanafanya kazi bora sana. Yani wanafanya kazi nzuri by the way. Hakuna mtu wa kuwafananisha nao. Yaani leo Mohamed Hussein ukimtoa Yanga ukampeleka ukamtoa Simba, ukampeleka timu yoyote Tanzania, moja kwa moja anaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. The same kwa Shomari Kapombe, ukimtoa Simba, timu yoyote utakayompeleka Tanzania, anaenda kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Eneo la kati ndio kidogo bado linatengenezwa sasa. Chemalon, Chamou Karaboue na Hamza, unaona wana struggle hivyo, wakikutana na timu zinazoshambulia kwa kasi wanaruhusu magoli, lakini so far kuna kitu nacho unakiona kinatengenezwa pale, na hiyo nao pia bado haijaunga vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ambazo Fadlu Davids anazo kwenye kosti yake. Kwa hiyo ukiniambia mimi Simba imekamilika, huo ni uongo. Simba haijakamilika. Kukamilika kwa Simba imekamilika kwa 60%.
Bado
40% hizo bado haijakamilika. Ili ifike 100% lazima timu iwe na nguvu. Yaani kwamba anaingia anayetoka moto huo uko pale pale.
huyo pale pale.
Lakini leo unamtoa Janchaza huwa anaingia Awesu Awesu. Alafu unasema timu imejipata, imejipataje hivyo?
Changamoto.
Timu haijajipata kwa hivyo. At least angekuwa labda anatoka Janchaza huwa alafu anaingia labda Aziz Ki au Chama, unasema kweli timu imejipata.
Shughuli.
Lakini leo anaingia Janchaza, anatoka Janchaza huwa anaingia Awesu Awesu. Hapana, hebu tusubiri kwanza kidogo. Simba bado hajajipata, wanapaswa kuendelea kukaza ili tuweze kuona mabadiliko yao kwenye mechi zinazokuja.
Sawa. Alex, tumezungumzia kwa mapana kabisa Simba Sports. Tumalizie kwa Young Africans ambao wametoka kucheza jana na wameondoka na ushindi wa mabao 4. Please, Mpumelelo Dube amekuwa na mwendelezo wa kutupia. Tuambie labda kwa jinsi ambavyo umeitizama Young Africans, wameanza kurudi katikati, shughuli ilikuwa nzito sana mpaka wengine akasema Said Ramovic anaweza asifikie Christmas.
Unajua Tanzania bana tuna changamoto moja. Yaani watu wengi wana changamoto moja. Si timu ikishinda tu michezo miwili, mtu anaona kama Simba imejipata eh. Timu imejipata, sio Simba. Yaani mtu anakaa timu imejipata.
Unaona kama amerudi.
Kama amerudi. Yanga chini ya Ramovic imeonyesha uhai ila bado haijaimarika. Yaani kuna kauhai kamepatikana.
Wameonyesha uhai ila bado
Bado haijajipata. Yes, wamejitahidi kuonesha kwamba kuna kitu wanaweza kukifanya, lakini kwa quality ya Yanga kufanya hivi ambavyo wanavifanya sasa hivi ni lazima wafanye, sio ombi.
Kwa kulingana na
Ubora wa wachezaji ambao wako nao, yani matokeo wanayoyapata ni lazima wapate matokeo ya aina hii.
sawa sawa.
Yani haipaswi tu kuwa eti kwa sababu ni imepoteza michezo mitatu mfululizo basi icheze hivi. Hapana, yani vile inavyofanya inavyocheza sasa hivi inapaswa kuwa hivyo.
Ndio inatakiwa hivyo hivyo. Sawa sawa.
Wachezaji wanapaswa kucheza kwa kutimiza wajibu wao ili timu iweze kushinda.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yanga haijajipata chini ya Sead Ramovic, lakini imeonesha uhai kidogo. Na ni kwa sababu Prince Dube ameenda kwenye maombi, amefunguliwa vizuri, anafunga. Kwa hiyo imempa ahueni.
Maombi yamefanya kazi.
Confidence imerejea kwenye timu.
Sawa sawa, sahihi.
Lakini ukiangalia wapo wachezaji ambao walikuwa wanacheza chini ya kiwango, at least unaona anarudi.
Unaanza kurudi.
Stephane Aziz Ki, nadhani mapenzi na Misa alimchanganya, inawezekana. Lakini sasa hivi unaona ameanza kurejea kidogo, yani kidogo anaonekana yeye anarudi.
Amerudi.
Pacome Zouzoua naye unaona kidogo anarejea. Max Nzengeli ndio anazidi kushuka. Yaani kiwango chake akiongezeka tena unaona amestack pale, lakini pia anaanza kushuka. Yaani Max Nzengeli sijui ni kitu gani kinamkuta, lakini naona naye kiwango chake kinashuka kila siku zinavyozidi kwenda. Anapaswa naye kujitazama kwa namna moja ama nyingine, angalia namna gani ambavyo anaweza akarejea. Hizi mechi ambazo Yanga wameshinda ndio mechi ambazo zimesababisha tumeona maneno mengi kwenye mitandao kwamba Yanga imejipata. Lakini anayesema Yanga imejipata huyo ni muongo.
Yanga haijajipata, ila wamerejea kwenye fomu ambayo walau ni nzuri kidogo, tofauti na vile ambavyo walikuwa nyuma. Jana wameshinda magoli 4, wameruhusu magoli 2, si ndio?
4. Jana tumeshinda 4-2, lakini mchezo uliopita waliruhusu magoli 2.
Kuna 4-4. Kuna mechi iliyopita waliruhusu magoli 2. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Mashujaa, waliruhusu magoli 2 ya 3-2.
Magoli Mashujaa walitoka 3-2.
Na kuna shambulizi moja iliondoa Job, ingekuwa ni goli la 3 lile, ingekuwa inaisha sare sare.
Jobu. Yeah.
Sasa wewe niambie, Mashujaa kwenye mechi 4 zake za mwisho alipata matokeo nadhani mchezo mmoja.
Mchezo mmoja
Lakini anapata magoli 2 mbele ya Yanga. Wewe unasema timu imejipata?
bado kabisa.
Haijajipata. Alafu kitu kingine mimi namwambia hii shabiki yoyote yule wa mpira, usiitazame timu ikiwa inamiliki mpira, itazame timu ikipoteza mpira. Yaani timu ikipoteza mpira ndo unaweza kuona ubora wa timu.
Unacheza. Sawa sawa sawa.
Sasa itazame Yanga ikipoteza mpira, inaungaunga, yani haieleweki inafanya nini.
Sawa
Wachezaji hawajui wanakaba wapi, ila tu wana uwezo wa kumiliki mpira vizuri, lakini wakipoteza mpira wanapoteana.
sawa.
Sasa timu ambayo inapoteana ikiwa imepoteza mpira, huwezi kusema imejipata. Ikiwa timu inapoteza mpira na inaupata kiurahisi kwa haraka zaidi, maana yake ujue hiyo timu kweli imejipata, ina power.
Imejipata. Okay.
Lakini ukiona timu inapoteza mpira lakini inautafuta pia mpira kwa tabu, maana yake hiyo timu haijafanyaje?
Haijajipata.
Haijajipata. Yes, kwa hiyo Yanga tuwape muda, pengine siku inavyozidi kwenda atabadilika, lakini kwa sasa hivi chini ya kocha Sead Ramovic haijaimarika bado, ila wanahitaji zaidi muda, itaendelee kutengenezwa zaidi, lakini walau at least imeonyesha mwanga kwamba ina uwezo wa kurudi kwenye ubora wake.
Okay.
Yeah.
Alex, kabla tujafunga mazungumzo yetu haya, pengine una zile ambazo umezipata kuhusiana na usajili?
Kwanza ambazo nimezipata kidogo ni kwamba Jean Baleke hayupo kambini pale Avic Town, na ni kwamba ni mchezaji ambaye sio tu ameambiwa usiende, ila yeye mwenyewe kaamua kutokwenda Avic Town kwa sababu Yanga haimtendei haki, na huu ni usajili ambao Yanga waliufanya kwa mihemko.
We.
Hawakufanya uchaguzi, hawakukaa na kufanya uchambuzi sahihi wa aina gani ya mchezaji ambao wanamhitaji. Walimsajili tu kwa sababu amecheza Simba. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwakomoa Simba, mwisho wa siku wamejikomoa wenyewe kwa sababu hajafanya kazi ambayo alitakiwa kuja kuifanya kwenye kikosi cha Young Africans.
Goli moja tu mpaka sasa.
Amefunga goli moja tu mpaka hivi sasa. Na sasa hivi nasikia hata Avic Town haendi tena kwenye mazoezi, ameamua kuondoka mwenyewe kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza. Na mchezaji kipenzi cha makocha cha viongozi wa Yanga, Prince Dube ameanza kufunga.
Ndo kabisa.
Kwa hiyo sasa hapo unaelewa kinachoenda kutokea.
Sasa.
Maana Dube ni kipenzi cha viongozi, cha baadhi ya viongozi, cha viongozi fulani hivi wa Yanga. Na ndio maana walitumia pesa nyingi pia kumsajili. Ndio maana hata wakati ambao hafungi alikuwa analazimishwa lazima acheze. Ni viongozi walikuwa wanaambia mtu acheze kwa namna yoyote, acheze tu, atafunga tu siku moja.
Lazima acheze. Atafunga tu.
Kwa hiyo sasa hivi unaona anapitia kipindi kigumu Jean Baleke, lakini nasikia ameamua mwenyewe kutokwenda mazoezini. Ingawa pia kuna mchezaji mmoja anaitwa Fahadi. Yanga walimpeleka Avic Town pale kufanya majaribio, lakini Sead Ramovic kamkataa.
We ina
Sead Ramovic kamkataa, kwa hiyo hamtaki tena. Sasa sijajua kama Yanga watafanyaje. Sasa hivi wanataka kumchukua Jonathan Sowah ambaye amesha saini mkataba na Singida Black Stars, lakini wanachokifanya ni kutaka kumchukua kwa mkopo ili Yanga waonekane wao ndo wamemsajili, lakini sisi tunajua ni mchezaji wa Singida Black Stars. Na kwa bahati nzuri mimi pia mwenyewe nimezungumza pia na Jonathan Sowah. Na sasa hivi yuko Tanzania, alishafika, lakini ambacho hakitaki ni kwamba hataki kwenda kujiunga na nani?
Soa mwenyewe.
Na Yanga kama ambavyo viongozi wa Singida wanataka. Yeye anataka kubakia pale pale alipo.
Singida.
Kwa hiyo ni changamoto ni nani ambayo inaendelea sasa hivi, bado hatujajua hatima yao ni nini kwa sababu hajafikia makubaliano. Kwa hiyo pengine tunaweza kumuona Jonathan Sowah akicheza pale au shughuli ikaishia juu kwa juu akabaki kuwa mchezaji wa Singida.
Hizo ni za ndani.
Yes.
Mchezaji mwenyewe ndo kathibitisha.
Mwenyewe ndo kaniambia, yes.
Sawa. Bwana, nashukuru sana Alex. Mungu akubariki, wakati mzuri. Bwana, ulikuwa wakati mzuri wa kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo na ndugu yetu moja kati ya wachambuzi wabobezi kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu, na hapa pasina shaka umesikia mengi mazuri ambayo ameyazungumza hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa mashimo mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele. Mpaka wakati mwingine, chao.